Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Amen, amen.
Habari za huduma?
Salama kabisa baba.
Habari za kwetu Tunduma?
Tunduma ni kwema kabisa. Habari za hapa Sumbawanga?
Ah, salama kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Karibu sana.
Asante mpenzi mtazamaji wangu, leo nimefika katika mkoa wa Rukwa, nipo katika wilaya ya Sumbawanga vijijini, jimbo la Kwela, na hapa nipo katika mji wa Laela, na hapa niko na mchungaji mwenyeji wa kanisa hili. Nimefika katika madhabahu hii kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa baba yetu wa imani. Baba, kwa faida ya mtazamaji wetu, ningependa uweze kujitambulisha, unaitwa nani?
Amina. Nashukuru sana kwa majina, naitwa Mchungaji Laurent Katakwa Simpanzye.
Katakwa Simpanzye.
Ya.
Ndiyo, ndiyo. Labda mtazamaji wangu angependa kujua kwamba uliokoka mwaka gani?
Amina. Mwaka wangu wa kuokoka ni mwaka 1994.
Mwaka 94.
Ya.
Na kipindi hicho uliokoka ukiwa wapi?
Kipindi hicho niliokoka nikiwa kijiji cha Chinyika, kata ya Kapele, wilaya ya Momba ambao saizi ni mkoa wa Songwe.
Mkoa wa Songwe.
Ya.
Na wakati unaokoka uliokoka ukiwa chini ya mchungaji nani?
Wakati naokoka nilikuwa chini ya mchungaji alikuwa anaitwa Emmanuel Simpasa.
Emmanuel Simpasa, ambaye ndiye alikuwa baba yako wa kiroho miaka hiyo.
Ndio. Ndio alikuwa baba yangu mpaka kunibatiza, kanibatiza.
Okay, sasa ningependa kujua baada ya wewe kubatizwa, ulipokuwa umeokoka, na labda kama una historia yoyote ile ya wewe kuokoka, unaweza ukamwambia mtazamaji wangu aweze kujua ilikuwa kwaje mpaka ukaokoka.
Asante.
Ndiyo,
Katika kuokoka kwangu, kwanza mara ya kwanza nilikuwa nimefungwa sana kwa sababu nilikuwa kwenye ubali, nilikuwa na wake wawili.
ndiyo, ndiyo. Yeah.
Lakini baadaye kweli nilishuhudiwa neno.
Sawa.
Nikaamua kuokoka. Na baada ya kuokoka nilipitia vita sana.
Ndiyo.
Wanandugu walinipiga vita kweli kweli, kwa sababu kilikuwa ni kitu kigeni kabisa.
Sawa.
Kipindi hicho wokovu kule ilikuwa ni kitu kama kigeni.
Ni kitu kipya.
Kwa sasa baada ya kukuta nimeokoka wakasema nimechanganyikiwa.
Sawa.
Kwa hiyo nilipigwa vita sana na wanandugu, lakini nashukuru Mungu, huyo mchungaji Simpasa alinitia moyo sana.
Amen.
Lakini baadaye Mungu akasaidia nikashinda ile vita.
Ndio.
Mpaka nikaachana na yule mama. Nikaachana na yule mama nikabaki na bibi wa ndoa ambao ni mpaka naishi naye mama mchungaji.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Sasa hebu tuambie sasa, baada ya kuokoka ni mafanikio gani unayapata sasa ndani ya wokovu sasa?
Amina. Baada ya kuokoka, kitu ambacho nikiona cha tofauti sana kweli, Mungu alinisaidia.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupata lile kanisa, nilipata washirika sio wengi sana walikuwa
Ulipookoka, uliokoka, yani uliokoka ulibaki ndani ya kanisa lile lile. Na baadaye sasa ilikuwaje hapo mpaka yani ndani ya wokovu wako sasa ilikuwaje sasa mpaka ukapata hii huduma ya kichungaji?
Ya. Kweli baada ya kuokoka nilikaa kama mwaka mmoja.
Ndio.
Mwaka wa pili nikapewa wadhifa wa uzee wa kanisa, nikawa mzee wa kanisa pale Chinyika, nikaendelea endelea.
Ndio.
Baada ya miaka miwili tena nikabarikiwa kuwa mchungaji.
Miaka mitatu kwa hiyo baada ya kuokoka.
Baada ya kuokoka. Na maana sikukawia sana, yani nilipookoka tu wakati bado ni mchanga, nikapewa uzee wa kanisa.
Ndio.
Wakati sijajua hata chochote.
Ndio. Sawa.
Pewa uzee wa kanisa miaka miwili, baadaye nikapewa uchungaji.
Ambao ulikuwa ni mwaka gani huo sasa?
Mwaka huo ambao nilipewa uchungaji ni 1999.
99. Okay, baada ya kuwa mchungaji sasa katika kanisa hilo la Chinyika.
Ndio.
Baada ya kuwa mchungaji pale Chinyika, na ilikuwa kuwaje sasa safari yako sasa ndani ya wokovu?
Asante. Baada ya kuwa mchungaji, kweli Mungu alinijalia, nilijawa na moto sana wa kuhubiri.
Sawa.
Niliunda kikundi pale, tukanunua tu vyombo.
Vyombo vya injili vya muziki.
Tudogo tu vya Injili, vyombo vilikuwa vya kawaida sana.
Sawa. Ndio.
Tulianza kuzunguka, tumezunguka maeneo mengi sana kule, nikahubiri mpaka Zambia, nikafungua tawi kule Zambia, lilikuwa linaitwa Mpanza.
Ndio. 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 Mpanza.
Ehe.
Ehe.
Baada ya hapo nikaja kufungua tawi lingine panaitwa Utengule.
Utengule. Mote huko ukapeleka wachungaji.
Nikapeleka wachungaji
Na kule Zambia ulimpeleka mchungaji huko Mpanza huko, ulimpeleka mchungaji kutoka wapi?
huko, nilimupata wa kule kule.
Kule kule Zambia.
Alikuwa ni mwalimu wa shule.
Akaacha walimu akaenda kutumika.
Hapana, alikuwa anasimamia huko, anafundisha huko, anasimamia kanisa.
Okay, ilikuwa ni kanisa ambalo liko nje na Tanzania.
Iko nje ya Tanzania.
Okay, na ukaja ukafungua tena lingine Utengule.
Utengule ndio.
Utengule nako ukampeleka mchungaji.
Napo likuwepo, alikuwa mwalimu wa shule naye.
Na alikuwa mwalimu wa shule. Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Medula Mwankupili.
Medrak Mwankupili. Baada ya kufungua hilo ukaenda kufungua tena tawi wapi?
Tena nikafungua tena Kalembe.
Kalembe. Nako ukapeleka mchungaji.
Napo yupo.
Mchungaji alitokea wapi?
Huyo mchungaji alitokea tawini pangu.
Pale pale Chinyika. Chinyika. Anaitwa nani?
Anaitwa Musa Simwaka.
Musa Simwaka.
Mpaka saizi yupo.
Mpaka sasa anaendelea na uchungaji.
Anaendelea mpaka saizi.
Baada ya hapo tawi la nne
Tawi lingine pale la nne nilifungua Mkombo, nani Mkombo.
Mkombo. Mkombo nako ukapeleka mchungaji. Ukamtoa wapi?
Akatoa ushirikani pangu.
Pale pale tena. Anaitwa nani?
Anaitwa Dennis Simpanzi.
Dennis Simpanzi. Ni ndugu yako au?
Ni ndugu, ni mtoto wa kaka.
Kwa hiyo injili ikafika mpaka kwenye familia yako.
Mpaka kwenye familia.
Kumbe Mungu alikuwa anakusudi kukuokoa wewe, ndio maana hata wachungaji kumbe kwenu wanapatikana.
Amina, amina.
Okay, tuachane na hiyo. Ehe, hilo tawi la tano
Tawi la tano ni Mombo.
Mombo, nako ukapeleka mchungaji.
Napo mchungaji huko anaitwa Jimmy Ziunga.
Mchungaji nani ulimpeleka pale? Jimmy Ziunga.
Ziunga.
Alitokea wapi?
Huyo alikuwa ni mwalimu wa shule.
Na yeye kumbe kilikupelekea kuwatafuta walimu wanaokoka. Maana hapo sasa naona ni walimu watatu sasa kwa wachungaji. Okay, na alikuwa pale pale nani Mkombo.
Ilikuwa Mkombo, kahamishiwa Mombo, tukafungua tawi.
Okay. Mungu akubariki sana Pastor.
Sawa.
Na labda mpenzi mtazamaji wangu angependa kujua tu historia fupi ya maisha yako sasa ndani ya wokovu sasa.
Sawa.
Maana unasema ulikuwa Chinyika, hatujui ulitoka tokaje Chinyika mpaka umekuja kufika hapa Laela.
Yeah. Asante. Yeah.
Na tuweze kujua sasa, mtazamaji wetu ajue kwamba ilikuwa kuwaje historia yako sasa hapa.
Sawa sawa.
Amen. Karibu.
Baada ya hapo kweli nilisikia wito kwamba ningeweza kuja Laela kwa ajili ya kusimamia kanisa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Baada ya kupokea huo wito kweli niligoma kutokana na mazingira, maana nilikuwa na watoto wanasoma shule za sekondari, nilikuwa nawalipia. Kwa hiyo nikaona sasa kuja Laela, Laela ni mjini na Laela sijawahi ishi huku mjini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kupiga mahesabu, nitaishije pale ni mjini?
Ndio.
Nimezoea kulima na huku nasomesha.
Sawa.
Kweli nilikataa, nilikwepa kwepa kwamba siwezi kwenda mjini mimi.
Kwamba siwezi kwenda mjini. Sawa. Ikawaje sasa mpaka ukaja?
Baada ya hapo kweli ikabidi wakamtafuta mtu mwingine akuja kusimamia kanisa hapa Laela. Alikuwa anaitwa mchungaji Paulo Simbee, litoka Ihanda.
Sawa. Simbei alitoka Ihanda. Sawa.
Baada ya kuja hapa yeye kasema, jamani, mimi hapa nitakaa miaka 3 tu na mimi maono yangu si ya kukaa Laela.
Sawa.
Wakasema basi tushikie kwa muda.
Ndio.
Baada ya Simbee kukaa hapa, kweli Mungu alivyo, kumbe alikuwa na kusudi la kutaka nije Laela.
Ndio.
Kweli nilipitia mapigo makubwa sana. Mungu alinipiga kweli kweli.
Sawa.
Ilipofika mwaka 2010 nikaona hapana, hakuna sababu ya kugoma, maana hali ilizidi kuwa mbaya ni kimaisha.
Ya kwako sasa kimaisha.
Kwa hiyo nikaamua kwamba hapana, ngoja nisikilize ule wito ambao nimeitwa kwamba niende nikaangalia kanisa huko Sumbawanga Laela.
Sawa. Sawa.
Baadaye kweli niliamua nikapeleka taarifa kwa wazee wangu.
Ndio.
Kipindi hicho ni askofu ambao sasa ni marehemu Sichula, Joseph Sichula.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akanikubalia akasema kama imekuwa hivi umefanya vizuri. Ndio nikaamua mwaka 2010 nikahamia hapa Laela.
Ndio. 2010 ndio ukaja kuchunga hapa ushirika huu.
Ndio nikaja kuchunga hapa.
Na baada ya kufika sasa Laela, mji uliokuwa unauogopa, mji uliokuwa unakutishia, ukaja kwa fimbo ya Mungu. Labda kwanza kabisa unaweza ukamwambia mtazamaji wangu pigo moja tu ambalo Mungu alikutandika.
Ya Pigo hilo ambalo siji kulisahau hata siku moja. Nilifiwa na watoto wawili ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja.
Wiki moja.
Wale uliokuwa unategemea kwamba hawa nikae hapa niwasomeshe, Mungu akasema sasa inaonekana hawa ndio wamekuwa kikwazo cha Injili.
Niwasomeshe, wakafa. Ndani ya wiki moja walikufa wawili, ndio pale niliona hili pigo.
Pole sana mchungaji.
Asante baba.
Pole sana.
Nashukuru, nashukuru.
Pole sana. Kwa hiyo baada ya kufika sasa Laela, umemwona Mungu?
Nimemwona Mungu pakubwa sana sana.
Unaweza ukatuambia labda mafanikio sasa yako sasa ulipofika hapa mji uliokuwa unauogopa umepata nini?
Asante. Kitu cha kwanza kabisa nilichomshangaa Mungu baada ya kufika tu hapa Laela, nilipokea kanisa likiwa na washirika kama 34 ambalo liniachia yule mchungaji Simbeye.
Ndio. 34. Sawa.
Lakini baada ya kukaa muda mfupi mpaka sasa hivi huu mwaka ni wa 14, lakini nina washirika hawapungii 140.
Ndio. 140. Kama mara nne zaidi. Sawa. Na baada sasa ya wewe kufika hapa, umesema kwamba ulikokuwa kule Chinyika uliweza kufungua matawi matano. Na ulipofika hapa Laela kuna matawi yoyote uliyofungua?
Nimefungua matawi zaidi ya yale ya kule Chinyika.
Huku umefungua mangapi?
Huku nimefungua matawi 10.
10. Na yote umepeleka wachungaji?
Na yote yana wachungaji.
Wachungaji wote walikuwa wanatoka hapa au sharika zingine?
Baadhi wengi walitoka hapa. Wachache tu niliwapata huko huko.
Okay. Labda umefungua wapi na wapi?
Sawa. Kwa Laela hii ndani ya mji huu wa Laela nimefungua matawi mawili.
Ndio. Ndio.
Tawi moja inaitwa Ukombozi.
Ukombozi.
Nimemtoa mzee wa kanisa hapa ambaye alikuwa ni mzee kiongozi.
Ndio.
Nimempeleka huko, anaitwa Dismas Simkonda, ndio mchungaji.
Dismas Simkonda. Ndio akaenda kuwa mchungaji. La pili?
La pili ndani ya Laela humu linaitwa Makimbilio.
Makimbilio. Liko wapi hiyo?
Liko njia ya kwenda Mambwe.
Okay. Nani mchungaji huyo?
Mchungaji anaitwa Joseph Ulaya.
Joseph Ulaya. Na yeye alitoka hapa?
Yeye hakutoka hapa.
Alitokea wapi?
Alitoka kijiji jirani cha Kisalala.
Okay. Nako kuna kanisa letu kule.
Lipo.
Amen, amen. Na tawi la tatu?
Tawi la tatu nimefungua Lusaka.
Lusaka.
Njia ya kwenda Sumbawanga.
Sumbawanga Road. Okay, na hapo mchungaji ulimpata huko huko?
Mchungaji ametoka hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rudi Kauzeni.
Rudi Kauzeni.
Kauzeni. Ambao saizi ndio katibu wetu wa jimbo.
Jimbo la Kwela.
La Kwela.
Katibu wa jimbo.
wa
Ndio anatokea hapo Lusaka.
Anatokea Lusaka.
Okay, la nne?
La nne nimefungua Kizumbi.
Kizumbi. Nako huko umepeleka mchungaji.
Nimepeleka mchungaji.
Anaitwa nani huyo?
Huyo mchungaji ni mtoto wangu wa pili. Anaitwa Oswald Laurent Simpanze.
Ndio mchungaji huyo.
Ndio mchungaji huyo.
Kumbe akina Simpanze bado huduma ya kichungaji. Bado imo, mtawapata wengi huko tunapokwenda. Okay, la tano?
La tano nimefungua Miangalua.
Miangalua.
Yeah.
Okay, pale umempeleka mchungaji nani?
Nimempeleka mchungaji Lejusi Pesa Pesa.
Lejusi Pesa Pesa.
Yeah.
Na yeye ulimpata wapi huyu?
Huyo alitoka hapa, alikuwa ni mwalimu wa kwaya.
Alikuwa ni mwalimu wa kwaya. Ukampeleka pale.
Nikampeleka pale.
Okay, la sita?
La sita ndio hilo nimefungua Mombo, ambalo yule mchungaji aliyekuwa ndiye waacha kule, ilibidi akanifuata yeye.
Ndio. Akaja huku Laela.
Akaja huku, akanifuata huku Laela.
Ndio.
Ila yupo Mombo pale. Aliamua kuhama jimbo lile, akasema hapana, yule baba napenda sana nilelewe naye. Kwa nalo ni tawi langu lile.
Kwa lile tawi la Mombo baada ya kuondoka kule, kwa hiyo na kule ni jimbo la Kalambo.
Ela Kalambo ya.
Kwa akaamua kuhama.
Kuhama.
Kwamba mimi naomba niwe jimbo la Kwela.
Lile jimbo la Kwela.
Kwa hiyo yuko chini yako sasa.
Yuko chini yangu.
Na huduma inaenda.
Inaenda vizuri sana.
Okay, la sita.
La sita.
La sita ya.
La sita ni Kalepula.
Kalepula. Nako umepeleka mchungaji.
Nako mchungaji yupo.
Anaitwa nani huko Kalepula?
Anaitwa Simuyemba, samani jina la kwanza
Jina la kwanza Pastor Mchungaji Simuyemba.
anaitwa Yeah.
Okay, na yeye alitokea wapi? Huko Pale pale.
Yeye ni wa pale pale.
Baada ya kumhubiri akaokoka, na tukapata kusimamisha mchungaji.
Akaokoka
Inapendeza sana. Mwingine
Mwingine yupo Kitete hapa Munokola.
Kitete.
Munokola.
Ni barabara ya kwenda Mambwe.
Ya kwenda Mambwe.
Okay, naye anaitwa nani?
Anaitwa nani, Kapufi.
Kapufi, naye ni mchungaji yuko pale.
Ya, naye ni mchungaji kwa pale.
Na yeye alitokea wapi?
Huyo naye tulimpata kule kule.
Kule kule. Naye baada ya kuhubiriwa kaokoka, kazi kawekwa pale.
Akaokoka, kawekwa pale.
Ehe, mwingine
Mwingine anaitwa Timothy Masebo.
Timothy Masebo yuko wapi?
Naye huyo mchungaji tumempata sio muda mrefu.
Ndio.
Alikuwa kanisa lingine, lakini baada ya kuja kukutana na mimi kweli alipendezwa kabisa kwamba hapana, na hama na hamia Holiness.
Ndio.
Naye yupo Laela humo.
Laela hapa. Anaitwa nani umesema?
Anaitwa Emmanuel Timothy.
Emmanuel Timothy. Hongera sana baba mchungaji, na inaonekana kwamba kazi yako ni njema zaidi.
Asante. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Kadri unavyokwenda unazidi kupanda viwango mpaka viwango.
Amen.
Sasa basi nirudi sasa nyuma kwamba ni kweli uliona mji wa Laela ni mgumu sana, ni mgumu sana, na ukawa unauogopa.
Kweli.
Sasa umeuingia mji wa Laela kama nchi ya Kanaani, wana wa Israeli walikuwa wakiogopa sana, maana walikutana na vikwazo vya kila aina mle jangwani, lengo tu wasifike Kanaani. Lakini na wewe Kanaani yako ndio hiyo sasa, ulikuwa unaiogopa kufika hapa kwa ajili ya kutangaza Injili. Sasa Mungu akakutandika tandika mpaka umefika hapa. Hebu tuambie sasa yale uliyokuwa unayogopa, mafanikio yako sasa kimwili, tukiacha kwanza yale ya kiroho, mafanikio yako kimwili sasa.
Sawa kabisa. Kwa kweli nimefanikiwa vizuri sana, tofauti na nilivyokuwa natarajia.
Ndio, ndio,
Maana niliona kabisa kwamba hapa sasa naenda sasa kufa umasikini kabisa.
ndio,
Maana nilijua kule nyumbani nilikuwa na mashamba nalima vizuri, naona nimefuga.
ndio,
Sasa nimekuja huku Laela, ni nchi ambayo ni ugeni kabisa.
ndio, yeah,
Nikasema basi kwa ajili ya Bwana, hata nikija kufa masikini si mbaya, ili mradi nifanye kazi ya Mungu.
ndio, sawa,
Lakini kumbe kile kitu unachokiogopa huwezi ukaelewa.
ndio,
Mungu anasema mnavyotazama si ndivyo ninavyotazama, na ninavyowaza si ndivyo mnavyowaza.
ndio,
Mawazo ya Mungu tofauti na mawazo yetu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa miujiza ajabu.
yeah,
Saa hizi nimepata mashamba ambayo nilikuwa naogopa kwamba nitalima wapi.
ndio, yeah.
Mpaka sasa hivi nina eka 15 ambazo nazimiliki.
Wakati Chinyika ulikuwa unaeka ngapi?
Kule Chinyika nilikuwa nalima vya familia tu, sikuwa hata eka moja kwangu ya familia.
Yalikuwa ni mashamba tu ya familia ambayo anaweza kaja kaka yako akaambia na mimi nataka hapa.
Ndio hicho, na tulikuwa tunagombania sana.
Mlikuwa mnagombania. Yalikuwa machache.
Yalikuwa machache sana.
Sasa ukaja Laela umepata heka 15.
Ni 15 ambazo nimezinunua za kwangu kabisa.
Hizo ni za kwako. Kitu kingine
Kitu kingine, nimekuja hapa nimenunua, nina viwanja sehemu tatu.
viwanja, nyumba,
Viwanja vya kujenga. Kingine kiwanja nimeshajenga vyumba vitano vya biashara na vyumba vitatu vimeshapata wapangaji wanalipia.
ndio vya biashara. Sawa sawa,
Na chumba kimoja nakitumia mimi, kingine ndio bado sijamaliza kukarabati.
kimoja unafanyia kazi, hujamaliza ukarabati. Na kuna lingine zaidi ya hayo?
Sasa hivi ninatarajia, kwa sababu hivi naelekea kustaafu.
Ndio.
Sasa naona kabla ya kustaafu niwekeweke mambo vizuri.
Ndio.
Hivi natarajia kununua mashine ya kusaga na kukoboa nafaka.
Nafaka. Ndio.
Ndio kitu ambacho nakiwaza na kumuomba Mungu sana kwamba kabla sijastaafu nikamilishe kitu cha namna hiyo ili kiweze kunilea.
Ndio. Umekuja vizuri sana. Unasema unataka kustaafu. Unataka kustaafu huduma ya kichungaji.
Ndiyo.
Na mpaka sasa una miaka mingapi?
Mpaka sasa na miaka 63.
63. Na katiba ya FAMT inasema unastaafu na miaka mingapi?
Katiba ya FAMT inasema na staafu na miaka 70.
Miaka 70. Kwa hiyo kuna miaka 7 sasa.
Na miaka 7 tu nitakuwa nimestaafu.
Sawa kabisa. Sasa ndani ya miaka 7 hii nini matarajio yako ya kazi ya Mungu?
Matarajio yangu ndani ya miaka 7 nachomuomba Mungu, nataka nifikishe matawi yafike 35 au 40.
Ndio. Au 40. Kwamba haya 10 na yale matano 15, sasa unataka sasa uongeze mengine 15 au mengine 25 mpaka ufikishe 40.
Niongeze mingine 15 au 25.
Si haba. Si haba, ni maono mazuri sana, ni maono mazuri sana.
Nahitaji maombi sana.
Na turudi nyuma kidogo. Una maono mazuri. Sasa hebu utupe sasa historia nyingine ambayo wewe ukiwa kama kiongozi mchungaji, ni wadhifa upi na upi umewahi kushika sasa ndani ya Holiness?
Sawa sawa sawa.
Ndio.
Nashukuru.
Kabla nilipokuwa tu kule Chinyika, kipindi hicho inaitwa jimbo la Ndalambo, wakati bado sio Momba, maana Momba imeitwa Momba baada ya kuunganisha Tunduma na Ndalambo, ndio wameunda jimbo hilo.
Ndio. Sio Momba. Sawa. Sawa.
Nilikuwahi kuwa katibu msaidizi wa jimbo
Katibu msaidizi wa jimbo la Ndalambo.
la Ndalambo kipindi hicho.
Na kipindi hicho mwangalizi akiwa nani?
Alikuwa ni marehemu ambao sasa ni marehemu Joseph Sichula.
Askofu Joseph Sichula.
Askofu Joseph Sichula.
Na nani alikuwa makamu mwangalizi?
Makamu mwangalizi alikuwa naitwa Mugala, naye ni marehemu, alikuwaga Chiwanda.
Chiwanda. Na katibu alikuwa nani?
Katibu ni Omia Siwingwa.
Omio Siwingwa ambaye sasa ndo mchungaji pale Chiwanda.
Pale Chiwanda ya.
Okay. Na baada ya kuwa makamu mwangalizi wa lile na makamu katibu wa lile jimbo la Ndalambo, ni wadhifa upi mwingine uliwahi kushika?
Kwa jimbo lile sikushika wadhifa mwingine zaidi ya huo. Ila baada ya kuhama kuja tu huku mwaka 2010, 2011, 12, 13 nikachaguliwa kuwa katibu wa jimbo la Kwela sasa.
Ndio. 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 Katibu sasa mkuu.
Katibu sasa nikawa
kutoka kwenye usaidizi sasa huko ukawa katibu mkuu wa jimbo la Kwela.
Jimbo la Kwela
mwaka 2010, 13.
2013.
Na baada ya huo,
Baada ya hapo imekuja kufika 2000, maana nilikaa kama miaka 10 nikiwa katibu, tukiwa na mchungaji Elias Mwaka akiwa mwangalizi na mimi katibu wake.
Ndio. Ndio.
Imekuja kufika mwaka 2020 kitu kama hicho.
Ndio.
Ambapo ilianza kunisumbua namna ya kusoma taarifa tunapokuwa kwenye vikao vya halmashauri.
Ndio.
Wanasema jimbo la Kwela, na nikaona macho yameanza kunitesa sasa.
Ndio.
Mpaka nivae miwani ndo nisome pale. Unajua uzee unapoanza kuingia.
Ni kweli.
Kwa baadaye ndio nilikuja kubadilishana, nikachaguliwa kuwa makamu mwangalizi ambao mpaka sasa hivi ninaendelea.
Makamu mwangalizi wa jimbo.
Wa jimbo ya.
Baada ya kuomba kwamba jamani, mimi kazi ya ukatibu ni ngumu, macho hayaoni.
Kwa kweli ukatibu nimeanza kusoma, macho hayaoni.
Bora niwe makamu Okay, kwa hiyo mpaka sasa wewe ni makamu mwangalizi Wa jimbo hili la Kwela.
Niwe makamu mwangalizi. wa jimbo hili la Kwela.
Okay, na labda niseme kwamba kazi yako ni nzuri, ni mfano wa kuigwa. Hakika tumeona mafanikio makubwa uliyoyafanya.
Kweli.
Na labda niseme tu kwamba kabla hatujafikia mwisho, nini maoni yako au wosia wako kwa wachungaji ambao wako madarakani, unaweza ukawaambia nini?
Kwa kweli, kwa usia ambao naweza nikawapa kwa wachungaji walio madarakani na wale ambao wanatarajia kuingia kwenye huduma, Kitu cha kwanza, mchungaji unatakiwa uwe mtiifu unaposikia sauti hasa ya wito.
Ndio. Sawa.
Maana kweli kipigo nilichopigwa kile siji kukisahau hata siku moja. Na Mungu nilivyomuona baada ya kutii ule wito kuja Laela, ni kitu ambacho siwezi kukisahau hata siku moja.
Ndio. Ndio.
Maana nilivyokuwa naona si ndivyo ninavyoviona saa hizi. Nina imani hata nikisitafu leo, hali yangu itakuwa nzuri, kwa sababu nimepata kanisa zuri linanilea, linanitunza. Hivyo wameniahidi kunijengea nyumba ya milioni 30, wameshapima, wamefuta msingi, wanaanza kujenga, kwamba unapositafu uwe na nyumba ya kukaa nzuri.
Sawa kabisa.
Unaona? Kwa sasa nimeanza kuwaza kwamba kweli kuto kutii wito ni tatizo kubwa sana ambalo unaweza ukaja kufa masikini.
Ni kweli. Kwa hiyo na unawaambiaje sasa wale wachungaji wanaotaka kuingia?
Wachungaji wanaotarajia kuingia.
Wake wengine huwa wanaogopa wakisikia ushuhuda kama huo. Maana wanasema mchungaji alipitia magumu na mimi siwezi nikaingia kwenye uchungaji nitapitia magumu. Unawaasa nini?
Nawaasa tu kwamba anayefanya ni Mungu, si mwanadamu.
Amen.
Wanaposikia wito kuingia, aingie tu, kwa sababu anayefanya kazi ni Mungu, sio mwanadamu.
Amen, amen.
Wasiwe na hofu wala uoga wowote. Na ukitaka Mungu uheshimike, Kubali wito, kubali kuingia kwenye utumishi, tumika.
Ndio.
Mungu anakulinda vizuri na kukuheshimisha vizuri sana.
Sawa. Amen, amen. Sasa labda niweze kuuliza mchungaji kwamba wewe umesema ni makamu mwangalizi wa jimbo hili la Kwela.
Ndio. Ndio.
Na jimbo la Kwela kuna makanisa mangapi mpaka sasa?
Jimbo la Kwela mpaka sasa tuna wachungaji wasiopungua 40.
Wasiopungua 40.
Japo na jimbo la Kalaka, lakini kwenye 40 wanafika.
Huko bondeni huko mna makanisa
Tuna makanisa na ndoo mengi kule.
huko bondeni? Okay, basi kumbe kazi yenu ni nzuri. Kuna sehemu yoyote ambayo imebaki sasa ambayo unapiga target kwenda kufungua kanisa?
Ya, ipo.
Ni wapi huko?
Sasa hivi kuna kijiji jirani kipo hapa kinaitwa Nderema.
Kinaitwaje? Nderema. Hapana kanisa pale.
Hapana kanisa letu.
Mliparuka wakati mnaenda Lusaka.
Pale naumia sana sana.
Kwa ndo target yako kwamba sasa hivi ndo mpango mkakati wa kwenda kufungua kanisa pale.
Nifungue pale.
Kwa kweli mchungaji, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Labda hapa kanisani hapa sasa, hili kanisa naona mafanikio makubwa.
Amina.
Ni kanisa ambalo lipo hapa, tunaona mna eneo kubwa sana. Nadhani hapa ni kama eka moja au na zaidi.
Ni eka na zaidi.
Eka moja na zaidi. Mna maono mazuri sana. Aliyenunua hapa alikuwa na maono. Uwezo ukawa na eneo mjini hapa la kanisa una heka moja. Hata pale Kanani sisi Tunduma pale tuna haifiki eka moja, lakini kwa eneo hili kwa kweli Mungu yuko pamoja nanyi.
Sio rahisi. Haifiki. Kwa kweli ni kubwa. Ni kweli.
Mungu awasaidie sana ili eneo mlitumie vizuri. Sasa sijajua kama mna mpango gani kwa ajili ya kulitumia hili eneo.
Amina, amina. Kwa kweli tuna mpango, kitu cha kwanza tunataka tuongeze hili jengo.
Ndio. Mna
Baada ya kuongeza hili jengo tuna mipango mingine mbele. Mipango tunaweza tukajenga hata kizahanati hapa.
sawa kabisa.
Maono mengine ambayo tunayo ni kujenga angalau shule ya awali.
Sawa.
Ndio maono tulionayo, kwa sababu uwanja huu ni mkubwa na unatosha kabisa.
Na unatosha. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Lakini mwisho kabisa mimi niweze kusema kwamba na hapa kanisani labda kuna kwaya ngapi hapa?
Hapa kanisani kuna kwaya tatu.
Tatu. Moja inaitwaje?
Moja inaitwa kwaya ya Gosheni.
Goshen. Hii ndio kwaya kuu.
Ndio kwaya kuu.
Kwa alafu ya pili
Ya pili ni kwaya ya vijana inaitwa Sinai.
Sinai. Hii ndio ya PVM. Na ya tatu
Ya tatu ni bendi inaitwa Sayuni.
Bendi. Sayuni Bendi. Nayo iko hapa. Na Wihaje hawana kwaya yao pale.
Wiha sasa ndio hao wapo kwenye Gosheni.
Wako kwenye Goshen. Okay. Basi mchungaji, mimi nikushukuru sana.
Asante, asante.
Kazi yako ni nzuri, hakika mtazamaji wangu amejifunza yaliyo mengi.
Amina, amina.
Na kwa ujumbe wako huu napenda nimwache msikilizaji wangu akijua kwamba hakika Mungu yupo, anatenda kwa wakati na hawezi kukwama.
Yeah.
Labda kama una neno lolote la mwisho wakati tunakwenda kuhitimisha kipindi hiki, unaweza ukazungumza.
Hapana, nishukuru tu kwa ajili ya kunitembelea.
Ndio.
Mungu akubariki sana na kubadilishana mawazo katika haya machache.
Amina, amina. Amina.
Pia nishukuru sana kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu anayetusikiliza.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, kwenye background yangu unawasikia ni vijana wa under 20 wanaitwa Wisdom Choir kutoka pale Kanani Tunduma kwa mchungaji Eli Matayo Mwakapyalila, wanakuambia nani ni mtume, nani ni mtume. Huyo anayetakiwa kumtuma ni nani? Anauliza kwamba nani ni mtume. Kwa hiyo hawa vijana wanapatikana pale Kanani, ukiwahitaji wapo pale, wanakuambia nani ni mtume. Mc Kapinah au Andrew Mtafya, napatikana pale Tunduma Kanani. Na nikuache kwa tafakari hii kwamba Mungu analo jawabu katika maisha yako. Lakini leo nilikuwa katika mkoa wa Rukwa, hususan katika wilaya ya Sumbawanga vijijini. Niko katika jimbo la Kwela ambalo pia nimefika katika usharika huu wa Lahela mjini, na hapa nilikuwa na mchungaji Laurent Simpanzie, makamu mwangalizi jimbo la Kwela. Kumbuka kwamba kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Wakati mwingine, saa nyingine tutaweza kuonana. Nikutakie kila laheri. Bye bye. Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Barikiwe sana.
Amen, amen.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sana kwa majina naitwa Mchungaji Laurent Katakwa Simpanzie.
Labda mtazamaji wangu angependa kujua kwamba huu mji ulikuwa kama
Mwaka wangu wa kuokoka ni mwaka 1994.
Mwaka 94.
Yeah.
Kupitia maombi yako
Nani ni mtume? Nani ni mtume?
Oh, oh, oh. Mbinguni kulifanyika kikao, Mungu kauliza, ni mtume nani? Mbinguni kulifanyika kikao, Mungu kauliza, ni mtume nani? Wote wakawa kimya, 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 wakawa kimya. Bwana kauliza, nani ni mtume? Nani ni mtume? Nani? Ni mtume nani? Aende? Nani ni mtume? Mtume aende duniani. Nani, nani? Ni mtume nani? Nani ni mtume? Nani, nani?
Akawakomboe ulimwenguni, watu waliofungwa ulimwenguni, na mizigo ya dhambi ulimwenguni, watu waliofungwa ulimwenguni. Sauti ya Yesu ikasikika, sauti ya Yesu ikasikika, nitume mimi niende, nitume mimi ulimwenguni, nitume mimi niende, nitume mimi ulimwenguni.
Akakubali kuiacha enzi mbinguni, kuja duniani kutukomboa mimi nawe. Akakubali kuiacha enzi mbinguni, kuja duniani kutukomboa mimi nawe. Akakubali kuiacha enzi, kuja kwetu kutukomboa. Tuliteseka, tuliumizwa, tulibebeshwa mizigo mizito. Tuliteseka, tuliumizwa, tulibebeshwa mizigo